Benita akawa anaingiza vidole zaidi, sijui anataka kugusa nini. Dereva akamwambia, madam, mkono wako unaingilia ikulu yangu, mpaka useme hapo vipi, ikulu imesemaje? Madam, tuheshimiane, ujue mimi ni mwanaume, mashetani yatapanda, ndio unataka nione yanavyopanda. Ujue umenigusa, mimi ndio I like. Madam, mkono wako ujue umegusa kichwa, niite Sonita au unataka nikitikise iko kichwa? Movie inaanza. Mrembo anazawadiwa gari na mpenzi wake tajiri ambaye anaitwa Chifu. Mrembo aamini, anamfuata Chifu na kumkumbatia. Chifu anamwambia fungua gari ujionee mwenyewe, ndani gari limejaa maputo tu. Benita anafungua mlango mmoja kwenda kufungua mlango mwingine, kisha anamkumbatia Chifu na kumwambia asante kwa surprise. Chifu akamwambia tuingie ndani ukajionee nyumba yako mpya pia ilivyokuwa nzuri. Benita anaingia ndani, anashangaa jinsi nyumba ilivyokuwa nzuri na kila kitu. Mrembo akapandisha ngazi juu kuangalia juu jinsi kulivyokuwa kuzuri pia. Chifu anafurahi kuna Benita anafurahia nyumba yake. Benita akashuka chini na kwenda kuangalia jikoni. Alipoangalia nyuma yake swimming pool, akashangaa na kurukaruka. Benita akamshukuru sana Chifu. Chifu akamwambia, lakini kuna kitu kimoja nataka kutoka kwako. Nini iko? Nataka uwe mtulivu na mwaminifu. Ah, Chifu, mbona jambo dogo sana hilo. Ukiwa mwaminifu nitakupa zaidi. Chifu, jina langu ni Mwaminifu. Mimi nabadili jina kutoka Benita mpaka Faithful. Chifu, nitakuwa mwaminifu kwako 100%. Alipokaa Benita, Chifu akamwambia simama nikwambie kitu. Najua huwezi kuendesha gari. Kwa hiyo nimekuandalia a professional driver mwenye daraja la juu kwa ajili yako. Chifu akamwita Stanley, akamwita tena Stanley, hebu njoo hapa ukutane na kipenzi changu. Stanley akawa anakuja. Benita alipomwona akapagawa kwa uzuri wa dereva. Kwanza ni mrefu, handsome, anatembea kigentleman. Benita akabaki mdomo wazi, akawa anamwangalia kuanzia kwenye viatu, akamwangalia kwenye kijiji, akawa anapanda juu kwenye mikono taratibu, akawa anamwangalia kuelekea usoni, ndevu kama Fally Ipupa au Farigola. Dereva akamsalimia, hello madam, akamwambia jina langu naitwa Stanley, ni dereva wako professional. Kisha akatabasamu. Benita kumbe kasharoa kwa dereva, akawa anang'ata vidole wakati chifu akiwa anaongea na simu. Chifu akamwambia Stanley, huyu ni madamu wako mpya anaitwa Benita, huyu ndio mboni ya jicho langu. Benita, huyu ndio dereva wako, unamhitaje vile? Shangfa. Akamwambia dereva, samahani, kuna sehemu naenda kwa sasa, naweza nikakupeleka? No, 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 nitaenda mwenyewe. Kipenzi, naomba furahia maisha, ishi utakavyo. Benita akamsogelea chifu na kumpiga busu la mbali. Mwah. Wakati huo dereva anawaangalia tu. Samahani, naomba begi langu. Dereva akamwaga kwa kichwa, kisha chifu akaondoka. Baada ya chifu kuondoka, Benita akawa anamwangalia dereva na kujisemea, jamani Benita, Mungu kweli anajua kuumba, na alivyokuwa mrefu ndio vitu vyangu kabisa hivi. Mara akashtuka kwenye mawazo, akamwambia dereva, kwa nini unasimama kama sanamu? Akamwambia samahani madam, ningependa kujua nini nikusaidie. Akamwambia kama utanitukana nitakubadilisha sasa hivi. Madam, sijajua kosa langu ni nini. Akamwambia hebu sogea. Nini? Nimekwambia sogea. Nisogee wapi madam? Akamwambia sogea pale. Dereva ikabidi afuate maagizo ya bosi wake na kusogea mpaka alipoelekezwa. Kisha Benita akamsogelea nyuma yake na kufanya kitendo kama ikiingia mama yangu itakuwa baraha. Benita akawa anamkagua dereva kwa kumtamani. Dereva akamuuliza kuna tatizo? Nyamaza huko. Benita akaendelea kumwangalia akajisemea, akinishika kalio huyu sijui itakuwaje. Kisha akarudi alipokuwepo na kujifanya kumkazia macho, akamwangalia kisha akamwambia, hiyo miwani yako ya jua inanichefua, hebu ivue, ivue haraka kabla sijakupiga kofi. Dereva ikabidi aivue na kumwambia samahani madam, samahani sana. Benita akawa anamcheki tena na kurudi nyuma kidogo na kugeuka na kumwangalia kwa uzuri, kisha akamuuliza ulikuwa wapi nilipokuwa naingia? Nilikuwa kwenye chumba cha wageni. Kwa hiyo ukashindwa kutoka nje kuja kusalimia, si ndio? Hapana, chifu alinielekeza nikae ndani mpaka ataponiita. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Okay, vizuri kwa kufata maelekezo, unaweza kuendelea na kazi. Wakati anaondoka akajisemea, jamani wewe, na kung'ata kidole kwamba anataka mshedede. Baadaye wapo kwenye gari, Benita anamwambia paki hapo dereva. Dereva akamwambia mbona unanielekeza jinsi ya kuendesha, mara hivi mara vile, mara paki hapa mara paki pale, ujue sikuelewi. Waliposhuka kwenye gari, Benita akamwambia kwanza unaendesha kama mvuta bangi. Naendesha kama mvuta bangi? Ndio, unaendesha kama mvuta bangi. Wewe unafikiri unaendesha vizuri? Usijaribu tena kunitukana kwa maswali. Unajua nini? Unaweza kwenda, chukua funguo, njoo unifundishe jinsi ya kuendesha. Ah, unataka kunipa funguo? Kwa hiyo hujui kazi yako ni nini? Wewe ni maskini ndio maana unaendesha gari. Kichwani kwako hamna kitu. Unafikiri mimi siwezi kuendesha gari? Nikuulize, je, kwenye familia yenu kuna mtu yoyote mwenye gari kama hili? Nijibu. Dereva akamwambia ujue mimi sio mfanyakazi wako, kwa hiyo usinichukulie poa. Nipo hapa kwa ajili ya chifu tu na sio wewe. Nimekwambia wewe ni mvuta bangi, hebu nisubiri hapa. Dereva akaona hizi ni dharau, akampigia bosi wake, hello chifu. Chifu, hii sio tena kazi, sitoweza kufanya kazi na huyu msichana. Stanley, nimekutambulisha tu, kwani kuna tatizo gani? Siwezi kufanya naye kazi, hana heshima kwangu. Ungemsikia jinsi anavyoongea na mimi, ananitukana sana. Chifu akamwambia Stanley, unajua kazi yako, inabidi uweze kumwelewa tu huyo msichana. Chifu, nimefanya kazi na wewe sana, lakini huyu msichana ni pasua kichwa. Wakati wanazungumza na chifu, Benita akachukua simu na kumwambia chifu, huyu yote anaongea anakuongopea. Mzee akawa anashangaa jinsi wanavyogombana. Dereva akamwambia nipe simu yangu.
Yangu na kuonya. Unamwonya nani? We ni dereva tukajamba nani? Chifu akaja akawaka. Mmeniangusha sana, mmekuwa kama watoto wadogo. Huyu ndio mkorofi. Nyamaza, anampatia simu yake. Chifu akashangaa, kumbe aliweka kwenye sidiria na kumpatia simu yake. Yaani nyie wapuuzi, mmefanya niache mkutano kwa upuuzi wenu. Dereva akamwambia chifu, siwezi kuendelea kufanya kazi na huyu dada, naomba mtafutie dereva mwingine, sitaki kusikia hiyo kauli hata kidogo. Nyie wote wawili mnatakiwa muishi pamoja, haijalishi kuna nini. Akamwambia narudi kwenye mkutano na sitaki kusikia tatizo lolote. Chifu akaondoka zake, akawacha wakitazamana. Benita akamsonya dereva na kuanza kumnyari. Dereva naye akamwangalia tu Benita. Usiku Benita akawa haelewi, akachukua simu na kumpigia dereva. Uko wapi? Hebu njoo mara moja, nataka kutoka out. Dereva akamwambia madam, muda umeenda. Hivi una uchizi au? Nimekwambia njoo, nataka kutoka. Basi sawa, naomba nisubiri kidogo. Ah, nikusubiri tena kuna nini? Uko wapi? Ulitakiwa uwe chumba cha wageni. Hapana madam, nipo kwangu. Benita akashangaa, sikuelewi. Hebu njoo ufanye kazi yako. Dereva akamwambia leo ni siku yangu ya kupumzika, hivyo sitoweza kuja. Nimekwambia beba vitu vyako uje haraka. Simu ikakatwa. Asubuhi mzee akawaka. Kwa nini Stanley unamkatia simu mpenzi wangu? Sikumkatia chifu, ilikuwa usiku. Hatukupangiana muda Stanley. Muda wote ukihitajika unatakiwa uwe kazini. Samahani chifu, sikujua kama nitakukwaza. Ulikuwa muda wangu wa mapumziko. Kwa hiyo mimi naongea na wewe unaongea, unanijibu kama nani? Samahani bosi, unaweza ukaendelea. Sasa nataka uende nyumbani kwako ukachukue vitu vyako na uhamie hapa, na unatakiwa kumsikiliza kwa kila kitu kama mimi sipo hapa. Dereva akamwambia nimekuelewa na kuahidi sitokuangusha. Safi sana. Mpenzi changu Benita, sitaki uwe na stress. Niambie chochote nitakufanyia. Umenielewa? Asante daddy. Na kumchumu. Mbona unaniangalia tu? Madam, ngoja niende nje. Hebu njoo hapa. Umesikia alichosema? Unatakiwa unisikilize chochote ninachosema. Sijasema chochote, wewe unaondoka zako. Nilikuwa naenda, sikiliza, naenda kwenye gari, washa AC na kuja, nataka tutoke. Akamwambia rudi na useme nilichokwambia. Ma, naenda nje na kufanya ulichoniagiza. Safi sana. Akiashika maziwa yake na kumwambia unaweza kwenda sasa. Mwamba akaondoka zake, huku nyuma Zuchu akawa anacheka tu kwa vituko alivyomletea Stanley. Baada ya masaa mawili kupita, dereva akaja na kumwambia Madam Benita, uliniambia jana kuna sehemu unataka kwenda na ndio maana nipo hapa, nimekuja. Nipo tayari utapokuwa tayari. Akamuuliza umenihitaje? Akamwambia Madam Benita. Umenihitaje? Benita. Hilo ndio tatizo, kwa sababu leo mimi ni Sonita. Kwa hiyo niite Sonita. Hebu rudia tena. Samahani Benita, siwezi kutamka jina hilo. Kwa hiyo umeondoa madam. Hivi umechanganyikiwa? Nimekuambia niite Sonita kwa sasa. Sijachanganyikiwa. Chifu kanitambulisha kwako wewe kama Benita. Kwa hiyo mimi ndio chizi. Sijasema hivyo. Sasa ngoja nikuonyeshe uchizi. Niite Sonita. Jina lako ni Benita. Nimekuambia niite Sonita. Ni uchizi gani unataka kufanya? Benita akapeleka mkono mpaka mbele ya kijiji cha Stanley na kumwambia niite Sonita. Kitu gani unafanya wewe? Haya nifuate. Akamvuta. Nasema nifuate. Kwani unataka nini wewe? Niite Sonita. Madam, angalia mkono wako unapoelekea. Uondoki. Jina langu sio Benita, niite Sonita. Sijachanganyikiwa madam, wewe ni Benita. Nimekwambia leo naonekana kama Sonita. Haya niite Sonita. Benita akawa anaingiza vidole zaidi, sijui anataka kugusa nini. Dereva akamwambia madam, mkono wako unaingilia ikulu yangu mpaka useme hapo vipi, ikulu imesemaje? Madam, tuheshimiane, ujue mimi ni mwanaume, mashetani yatapanda, ndo nataka nione anavyopanda. Ujue umenigusa, mimi ndio I like, ndo nataka nione mashetani anavyopanda. Ujue umegusa, nimegusa nini? Madam, unavyonigusagusa nitakuvunjia heshima. Niite Sonita. Madam, ni ubakaji huo. Niite Sonita. Benita, ujue huo ni unyanyasaji wa kijinsia. Hivi umechanganyikiwa? Sijachanganyikiwa, nimekwambia niite Sonita. Madam, mkono wako ujue umegusa kichwa. Niite Sonita. Au unataka nikitikise iko kichwa? Narudia tena, kichwa kinakasirika. Nyamaza huko. Nimekwambia sema Sonita. Kiukweli sikujua mkono ulifika wapi. Baadaye baada ya Benita kuangalia chakula kwenye friji na kuta hakuna chochote, ikabidi ampigie Stanley ili amletee chakula. Stanley akawa anamlaumu, kwa nini hukuniambia mapema? Kipindi nimetoka ndio unaniambia sasa. Benita akamwambia shh, kwa hiyo unanibwekea? Kwa nini unabweka kama mbwa? Ninabweka? Ndiyo, unasikika kama mbwa la kipapi, katoto cha mbwa hivi. Hivi una matatizo gani? Chifu amesema unatakiwa unisikilize na unipe chochote ninachotaka, na sasa nahitaji chakula, nenda kaniletee. Ndiyo. Sasa kwa nini usinifute kazi? Nini unanifanya nikose amani mimi? So mtumwa na sijawahi kuwa mtumwa, hilo sio jukumu langu. Mimi na wewe kwenye hii nyumba, no retreat no surrender, okay? Hebu usinikodolee macho, kanichukulie chakula. Au unataka nimpigie chifu? Aya, ngoja nimpigie. Ikabidi Stanley akubali tu kwenda kumchukulia chakula. Usiku Stanley anamwambia madam, mbona umeniita chumbani kwako na unajua kazi yangu ni ipi? Kwa hiyo professional yako ni ya kuendesha gari kama mvuta bangi, umesababisha mwili wangu wote unaniuma. Samahani kama nimekuumiza, ila nimeendesha gari vizuri tu. Mbona unakuwa mbinafsi? Unajuaje kama nimeumia au la? Umenirusharusha mgongo unaniuma, mwili wote una maumivu, na kwa sababu hiyo unatakiwa unifanyie massage. Samahani, mimi sijasomea hayo, ni professional kwenye udereva. Stanley, utanifanyia massage kwa sababu mwili wangu wote unaniuma. Hakuna chochote utachokifanya zaidi ya Chua mwili. Ikabidi Stanley akubali kumfanyia massage ili kibarua kisiote nyasi. Benita akamwambia shuka chini. Chini wapi? Stanley, huku chini karibu na makalio. Ndiyo. Jamani madam, siwezi, naona kama napanda mlima Kilimanjaro. Stanley, umesemaje? Jamani Mungu nisaidie. Atakusaidia tu Stanley. Umesema nishuke wapi? Stanley, shuka chini. Madam, mbona kiuno kina joto? Shuka zaidi. Wapi madam? Stanley, hebu acha mabega yangu. Shuka chini huko kwenye joto. Dereva akawa anapeleka mikono huku akawa anaogopa asije kushika vitu visivyoshikwa bila ruhusa. Stanley alipokuwa anapeleka mkono chini ya kiuno, kumbe Benita alikuwa anasikia raha. Akawa anamsisitiza, shuka chini, achana mabega na mgongo, mbona unakuwa kama mgeni na mwili wa mwanamke? Kiuno chako cha moto madam. Madam anacheka kimya kimya. Stanley, umesemaje? Kiuno chako cha moto madam. Stanley, hebu acha mabega yangu, peleka mkono huko kwenye joto na katikati ya milima. Stanley, nimekwambia acha mabega, ujue unanitoa kwenye mudi. Samahani madam. Stanley, mbona kama unalia? Hapana madam, jasho linanitoka. Stanley akapeleka mkono taratibu katikati ya milima. Benita akapiga kelele. Asubuhi Benita anazuga na kifua na kumwambia hebu nishike kwenye koo. Benita akawa anasikia raha jinsi anavyoshikwa shingoni na dereva wake Stanley. Baada ya muda kidogo, Benita akakohoa tena huku akimgeuzia makalio Stanley. Baadaye wakiwa kwenye matembezi, Benita akamsimamisha mama muuza karanga na kumuuliza shilingi ngapi zote hizi? 50,000. Na hivyo vipimo je vinaendaje? Muuza karanga akamwambia hiki 300, hiki 1000 na hiki ni 500. Benita akamuuliza vyote hivyo ni shilingi ngapi? Hivi vyote kwa pamoja ni 50,000. Kwa hiyo unaendesha maisha kwa kuuza karanga? Mwanangu, maisha anayepanga ni Mungu. Kupitia hii biashara inatufanya tuishi. Kwa hiyo biashara hii ndio inalipa kodi. Ndiyo mwanangu. Benita akaingiwa na huruma, akamwambia nisubiri hapa nakuja. Benita akaenda mpaka kwenye gari lake, akachukua kibunda cha pesa na kurudi mpaka kwa mama anayeuza karanga na kumwambia natumai hiki kiasi cha pesa kitakusaidia kutatua baadhi ya matatizo yako. Mama akapokea na kumpigia magoti. Mungu akubariki sana. Benita akamwambia usijali sana mama yangu, unaweza nyanyuka tu. Mama akamwambia Mungu akubariki, chochote utakachokiomba Mungu akutimizie. Wakakumbatiana na mama, kisha akamsaidia kumtwisha mzigo wake wa karanga. Wakati huo dereva wake Stanley akawa anamwangalia tu Benita, jinsi Benita alivyokuwa mwema kwa mama maskini, na kuamua kutabasamu kwa kitendo alichofanya Benita. Benita akawa na huruma, akatokwa paka machozi, sijui anawaza maisha yake aliyokuwa nayo kijijini au nini. Akarudi kwenye gari, wakaingia ndani na kuondoka zao. Walipofika nyumbani na kushuka kwenye gari, Stanley akamwambia Benita, kujua kama una roho ya namna hile. Kesho yake chifu akaja na kumwambia Benita, nimekuja kukujulisha kuwa kesho nitasafiri kwenda Saudi Arabia, hivyo kama kuna kitu chochote unataka nikuletee, hebu njoo hapa uniambie nikuletee nini. Benita akamsogelea chifu na kumwomba vitu anavyotaka aletewe pindi chifu atakaporudi kutoka Saudi Arabia. Kesho yake Benita akiwa kwenye gari akamsifia Stanley kuwa ananukia vizuri, hivyo anaomba amsaidie kuchagua perfume nzuri zitakazomfanya na yeye anukie vizuri. Wakiwa kwenye duka la perfume, Benita akawa anafurahia kumwona Stanley anavyomchagulia kama vile mwanaume wake, hivyo akawa anamwangalia huku akitabasamu, lakini pia asimstukie kuwa anafurahia uwepo wake pale dukani. Benita akawa analoa tu, kila akimtazama Stanley anatamani kama ndiyo angekuwa mume wake, maana jinsi anavyomfanyia shopping ya perfume yeye ni matabasamu. Walipofika nyumbani, wakati dereva anaweka perfume mezani, Benita akamfuata na kumpiga kiss. Stanley akabaki ameduaa. Benita akamsogelea tena na kumpiga denda la mchomoko. Stanley akaona sio kweli, akamwambia hebu acha, unafanya nini? Unawezaje ukaja tu na kunikisi? Mimi sio mtu rahisi kihivyo, unafanya makosa. Umelipenda nini? Umelipenda kisi langu? Sikiliza Benita, mimi ni dereva wako, sio mpenzi wako. Unatakiwa uwe na heshima. Unachofanya ni ukatili wa kijinsia. Najua umependa utamu wa lips zangu. Ndiyo, lakini hajawahi kula kitumbua changu. Stanley akashangaa. Ndiyo, hajawahi kunigusa, ila ameniambia anataka kubadilisha maisha yangu, anataka nionekane mrembo, ni hivyo tu. Kwa hiyo unataka kunifanya mjinga kwamba mzee hajakugusa? Najua unachotaka na mimi siwezi kufanya hivyo. Uwezi nini? Yaani huwezi kuninyandua, si ndio? Madam, mimi na wewe hatujawahi kupendana. Nina watu ninawapenda na kuwajali. Kama unaweza kufanya kwao, unashindwaje kufanya kwangu? Na wajali na kuwapenda, ila mimi sijawahi kufanya hiyo michezo. Mimi ni Benita. Kamsogelea kumaanisha anataka. Stanley anaogopa, hajui cha kufanya, ikabidi akimbie tu. Alipoondoka dereva, Benita akasema, kweli Mungu kakuumba Stanley, lazima nikupate na nikikupata nitakumaliza kabisa. Benita akawa kaloa sana, hajiwezi, ikabidi aende bafuni akajisafishe. Baada ya siku kadhaa, mzee akarudi safarini. Stanley ikabidi amwambie chifu mambo anayofanyiwa na Benita. Chifu akamwambia, najua kutegemea mimi kuja hapa, ila Stanley kanipigia simu na mambo aliyoniambia umenitia mawazo sana. Benita akamwangalia Stanley, ameniambia unamnyanyasa sana, unamfanya kama mtumwa, pia umemwambia akupikie, aoshe vyombo na akufanyie usafi. Benita akashukuru, kumbe hajamwambia masuala utamu, ni makosa yake, anaacha vyakula vinaisha ndani, lazima ni Nimtumie, lakini unajua kwa professional yake hataki kufanya kazi za namna hiyo. Kisha akamwambia Stanley, naomba usimlaumu, huyu ni mwanamke, tena mwanamke wa tajiri, ni lazima adeke. Nitatafuta njia ya kusolve hayo matatizo, lakini chochote atachotaka fanya, kwa sababu hufanyi kwa ajili yake, unafanya kwa ajili yangu. Nasisitiza kila kitu anachotaka fanya kama vile unafanya kwa ajili yangu. Na wewe Benita, ndiyo baby, unapoongea na mwanaume unatakiwa uwe na kauli laini. Najua unajua nakupenda, ila usizidishe ukali. Unatakiwa mpole kama unataka kitu kwa mtu, lakini siwezi kukulaumu kwa sababu wewe ni mwanamke wa tajiri, ndio maana unakuwa kama hivi. Najua zamani haukuwa hivi, ila sasa ni mwanamke wa tajiri. Stanley, huyu mwanamke ni mboni ya jicho langu, hivyo chochote atachokwambia ufanye na kuomba. Stanley, naomba umfanyie tena kweli kweli, haijalishi ni kitu gani. Nafikiri nimeeleweka na hakutakuwa na matatizo. Mzee aliponyanyuka akamwambia, nitakuja baadaye usiku, si utapenda eh? Benita akaitika kishingo upande, najua unataka kujua utamu wangu, na kumwambia Stanley, msikilize atakacho Benita na kila kitu anachotaka fanya kwa niaba yangu. Benita akafurahi na kumwambia nifuate chumbani. Akamwambia nataka unisugue mgongoni na hii lotion. Akamwambia nini madamu? Hapana, naomba unisamee hiyo kazi, mimi siwezi kufanya. Benita akamwambia nimekuambia nisugue na hiyo lotion mgongoni. Madam, siwezi kufanya. Huwezi kufanya nini? Hebu nisugue huko. Una matatizo gani au unataka nikasirike? Akamwambia hebu lete mikono yako, na kumiminia lotion na kugeuka huku akitabasamu. Madam, unataka nini nifanye? Nimekuambia nisugue mgongoni. Ikabidi Stanley afikiche losheni ili ampake. Benita akawa anatabasamu, anakwenda kusuguliwa mgongoni, akawa anatoa tabasamu raraa huku Stanley akiendelea kufikicha losheni ili ampake vizuri mgongoni. Wakati anamwangalia, Benita akadondosha taulo ili apake kwenye mlima Kilimanjaro. Akawa anatabasamu, Stanley akaduaa, akawa anaogopa kushusha macho chini kwenye mlima Kilimanjaro. Benita akaona kimya, akamwambia anzia kunipaka hapa, huku anageuka. Kumbe Stanley alikimbia kitambo, anaogopa mambo ya wakubwa yasije akatokea. Akawaka, Stanley, jamani huyu kijana ni mpumbavu. Benita akaendelea kumwita kwa sauti, Stanley. Kumbe Stanley yupo chumbani, akawa anaomba, Mungu Baba, Mungu wa mbinguni, hii dunia ulionileta, mbona unanipa majaribu? Nimepiga magoti unisaidie. Mungu, unajua najaribu kujizuia, lakini huyu mwanamke ni shetani. Kama Mungu ulioniumba, unajua kabisa huyu ni shetani, lakini chifu anajua ni mtu mwema, na unajua kabisa sio mwema, anajaribu kunishawishi nimpelekee moto na kuomba unitoe kwenye majaribu, maana mwili wake wote nishauona na ndiyo unanipa tabu. Mungu, chochote kitachotokea kwake najua utanilaumu na kunihukumu, na hilo mimi Mungu sitaki litokee. Hebu niepushe na haya majaribu. Naipenda hii kazi, lakini mitego imenizidia. Mwamba akawa anamwomba Mungu asije akatenda dhambi ya kumla Benita, tena mwanamke wa bosi wake. Je, ungekuwa wewe ungeweza? Na kuuliza tena, ungeweza? Baadaye Stanley anaongea na mpenzi wake kwenye simu. Benita akamfuata na kumwita driver. Madam, ni tabia gani hiyo? Akasogeza mdomo na kuita driver, hebu shusha hiyo simu yako chini. Imagine umekaa hapa ukinisubiria na unapiga simu. Stanley akarudisha simu na kumwambia, kipenzi, naomba nikupigie simu baadaye. Hebu niambie umepata mamlaka wapi ya kuwa na mpenzi kwenye hii nyumba yangu? Je, kuna sehemu yote ya mkataba iliyosema sitaki kumpenda yoyote kwenye hii nyumba? Kwa hiyo ndio maana umeamua kupoza na kuvimbisha miguu yako. Unavimba kwenye gari yangu. Wewe ambaye anafanya unalipwa mshahara. Unazungumzia pesa gani? Stanley, mbona mimi naongea na wewe unaongea? Kwa sababu unachoongea ni pumba na unanipanda kichwani. Heshima yako imevuka mipaka. Akamwambia Stanley, nipe funguo yangu. Nipe funguo niendeshe mwenyewe. Nimekwambia nipe haraka niendeshe gari langu. Sitaki kuiona sura yako, ondoka. Madam ujue hujui kuendesha gari. Sitaki ujue mwenyewe. Je, unajua gia ipo wapi? Hebu nionyeshe usukani uko wapi? Njoo unionyeshe. Stanley, nadhani umenisikia na sitaki uendelee kunitukana. Nitakutia kibao. Baada ya malumbano, Stanley akaingia kwenye gari na kumpeleka anapoenda. Akampeleka anapotaka na kuzunguka mjini na kurudi. Madam Benita kamwona Stanley akiagana na mwanamke kwenye gari. Akamwambia Stanley, unafikiri wewe ni mjanja si ndio? Unaingiza mwanamke kwenye nyumba bila ruhusa yangu. Madam, mbona sikuelewi una maana gani? Stanley, hili ni onyo la mwisho. Sitaki uingize mwanamke yoyote kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo hivyo ndio unataka kupambana na mimi? Kwa sababu sijui unazungumzia mwanamke gani huyo. Stanley, yule ndio mwanamke uliyemuita mpenzi. Unafikiri mimi sijui? Ulifikiri sitogundua si ndio? Akacheka. Unadhani mimi ni mjinga? Madam, sitaki matatizo, naomba nikabadilishe nguo, nimechoka. Nahitaji kupumzika. Lazima uchoke kwa sababu yule mwanamke kashakuchokesha. Nimemuona ulipomuingiza kwenye gari na kumwambia aende. Unasema nini? Na hili ni lazima nimwambie chifu. Ninakwenda kumwambia chifu. Nadhani unanijua, na kuondoka zake. Akimwacha Stanley haelewi. Mbona kazi imekuwa ngumu? Baadaye akampigia simu chifu. Okay kipenzi, mtoto mzuri, nafurahi sana kwa leo kukumbuka kunipigia simu usiku. Chifu, mimi siko huko. Siwezi kumvumilia Stanley hata kidogo. Kuna tatizo gani kipenzi? Amefanya nini tena? Yaani huwezi amini, Stanley amemleta mwanamke kwenye nyumba yangu. Anawezaje kufanya hivyo? Kwa ajili ya nini? Na kwa nini? Kwa hiyo ni hivyo tu kamleta mwanamke. Sio kumleta mwanamke tu na amelala naye. Anawezaje kufanya hivyo? Benita akawaka akamwambia, sitaki kusikia chochote. Ninachotaka kusikia kumkataza kuleta mademu kwenye nyumba yangu. Chifu akamkatalia na kumwambia, yule ni mtu mzima, naomba mwambie alete mwanamke mmoja tu na asiwe kama malaya. Benita akafoka sana, lakini chifu akumkubalia ombi lake la kutoleta mwanamke yoyote kwenye nyumba yake. Huenda chifu Akimkatalia huenda mwanamke wake anaweza kutumika kumaliza shida za Stanley. Benita akajisemea kumbe anijui Stanley, ngoja nitamuonyesha. Asubuhi Stanley anaongea na mwanamke. Benita alipowaona kaja haraka haraka na kumuuliza huyu mwanamke anafanya nini hapa? Akamsalimia, madam good morning. Usijaribu kunisalimia, usijaribu hata kidogo. Nishakufuma, nishakujua. Wewe ndio uliyelala hapa jana. Hapana, jana nilipita mara moja kumuona na kuondoka. Oh Stanley, kumbe wewe muongo. Ulisema jana ukuwa na mtu. Wewe ni muongo sana. Kwa nini unadanganya? Kwa nini sasa? Madam samani, usiwe na hasira. Sitakuja tena hapa. Usijaribu kuja tena hapa. Siku ukija nitakuitia polisi wa kukamata. Kwa hiyo mama yako ndo kakwambia umpende huyu kaka. Dada akacheka. Stanley huyu ni kaka yangu mkubwa, mimi ni mdogo wake, naitwa Grace. Dada, mbona unapenda kunidanganya? Huu ni mchezo gani sasa? Hebu jiangalieni. Mrembo akasema kiukweli nimekuja kurudisha funguo yake ya nyumba kwa sababu nimehamishwa mkoa mwingine kikazi. Baada ya kusikia hivyo, Benita akawa mpole, kumbe ni wifi yake. Stanley akamwambia sasa unaweza kwenda, utakapofika nitakutumia pesa unayohitaji. Akawa anaondoka, akamwambia nipigie simu utapofika. Benita akamwambia take care. Benita akamwambia Stanley, umefanya nini sasa? Kwa nini hukuniambia kabla kwamba ni dada yako? Hiyo sio kazi yangu, kwa sababu kuniuliza ulichofanya alishapita. Stanley akamwacha Benita na kuingia ndani. Benita anajilaumu kwamba kashaharibu. Baadaye wakatoka na kwenda kula kwenye mgahawa, tena mgahawa bei mbaya. Stanley akamchagulia Benita chakula kizuri akakipenda sana. Baada ya kula wakarudi nyumbani. Stanley akamsimamisha Benita na kumwambia nataka kuongea na wewe kitu. Akamwambia ongea. Je, unaweza kuacha hayo maisha ya maigizo? Unasema ndiyo. Unaigiza sana. Sihitaji maigizo. Achana na haya maigizo. Unajitesa bure. Hivyo sivyo ulivyo. Unapata shida ya kuwa mtu mwingine na sivyo ulivyo. Nazungumza kulingana ninavyoona. Je, uliwahi kuniona popote? Unawezaje kujua kwamba na fake wakati unifahamu? Benita, sipaswi kukujua wewe milele. Nafanya kazi hapa kama dereva wako tu na nimekaa na wewe hapa nazungumza na wewe. Hebu naomba jishikilie. Unachotakiwa kujua mimi ni madamu wako. Hata kama tunaishi pamoja, unachotakiwa kujua wewe ni mtumwa wangu. Kumbuka mimi ni madamu wako na wewe ni kama kijakazi tu. Kifupi ni mtumwa. Huyu mtumwa ambaye umezama kwake. Nini? Kwa hilo ulijui. Kujua nini? Najua unajua. Najua nini? Macho yako muda wote yananiangalia. Kwa hiyo unanipenda. Sikiliza, mimi sio mtoto. Huo unaniangalia na ukazani mimi sikuoni. Wewe ushakufa kwangu. Benita, nimeliona hilo. Hayo ndio maigizo ninayowazungumzia. Kama utajishusha na kuja kwenye level yangu, tunaweza kuzungumza na kuelewana. Benita akacheka sana kuona Stanley anavyojipigia mapande mpaka tumbo likawa linamuuma kwa kicheko. Akamwambia samani kwa kucheka. Nani kafa kwako? Mimi. Kukupenda wewe naanzaje sasa? Hebu jiangalie na umeniangalia mimi. Hebu cheki ili shepu kwa umakini, halafu nikuzimikie wewe. Hebu jiangalie, shati lako feki, tai yako ni feki, saa yako ni feki, suruali yako na uhakika umesagura Karume, viatu vyako pia feki. Yani kila kitu kinachokuhusu wewe ni feki. Kwa hiyo mimi na wewe, anaye feki life ni wewe. Una feki mpaka muonekano, halafu mimi nikupende. Stanley akamwambia basi sawa, kama utamaliza kuachana na fake life, nadhani unajua pa kunipata na kutaka kuondoka. Hivi unafikiri mimi nakupenda? Unajua mtu akinywa sumu alafu unaniambia nakutaka. Yaani mimi ninywe sumu yako? Kupenda sumu ni kupoteza muda, maana utaitapika tu, haina haja. Hivyo acha kuwaza hivyo kwamba nakupenda. Wewe ni sumu, hebu niache nisije nikatapika mimi. Akaondoka na kumwambia mpumbavu wewe. Baada ya siku mbili Stanley akamletea chakula, maana kutoka nje na kumwambia Madam Sonita, nakuomba upokee chakula. Ujaa siku ya pili sasa. Akambembeleza Sonita, lakini Sonita kufungua mlango. Akamwambia usipokula hiki chakula, jikoni kwenye freezer vyakula vyote vimeisha, utakufa. Benita kastuka kwa maana alikuwa na njaa ile kinoma noma, ila akaona aibu kutoka baada ya kuambia ukweli kwamba anampenda mwamba. Baada ya kumbembeleza sana Benita, Stanley akaamua kukiacha chakula mlangoni na kuondoka zake. Baada ya kuondoka, Benita akafungua mlango akakichukua chakula na kuanza kula. Kumbe alikuwa na njaa ile kinoma noma. Kesho asubuhi dereva anamsubiri Benita, akawa anaingia huku kavaa kijambio kwa mwendo wa mapozi na kuingia kwenye gari. Alipoingia kwenye gari, Stanley akamuuliza leo nakupeleka wapi madam? Nipeleke sokoni, leo nataka kupika. Stanley akamwangalia Benita akamwambia safi sana, huku akitabasamu na kuelekea sokoni. Waliporudi jikoni, Benita akawa anakata tango. Wakati huo Stanley kakaa pembeni akimwangalia anavyokatakata, kisha akamwambia leo ndo nimejua kuwa na wewe unaweza kupika. Benita akamwambia wakati ule nilikuwa slay mama Sonita, lakini huyu ni Benita. Akamwambia nimependa ulivyobadilika sana sasa, unaonekana mtu mpya kabisa, ingawa nishafanya kazi na watu tofauti tofauti. Hebu niambie, nani alikwambia napendeza nikiwa hivi? Nachoweza kusema inapendeza, unaonekana mzuri sana, inabidi ujue hilo tu. Akamjibu asante. Stanley akaanza kuvua nguo. Benita akamuuliza kwa nini unavua nguo? Nataka kukusaidia kupika, chochote kile utachotaka nitakusaidia. Akaenda paka kwenye sinki la maji na kuanza kuosha mikono. Benita akamwambia na vitu vingi nataka unisaidie, lakini kwa sasa naomba unisaidie kukata hili tango. Wakati dereva anapita, mlima ukambana. Akamwambia sorry. Akamwambia usijali, sijaumia. Upendo ukaanza. Mwamba akaanza kukata tango huku Benita akimtazama kwa macho ya kuutaka, Stanley akimtazama kwa macho ya kupeleka moto. Zuchu akawa kashaloa, anasubiri mwamba amwambie tu twende chumbani. Usiku kila mmoja kitandani kazidiwa, ambulance inapiga kelele, mgonjwa anatakiwa awaishwe hospitali na apatiwe dawa kama sio matibabu. Huku Zuchu anasikia baridi, anajipapasa Kila sehemu, huku Mwamba anasema nitakuwa bwege kama nikiendelea kuwa zuzu. Zuchu anachungulia mlangoni, labda Mwamba atakuja. Zuchu king'ola kinamsumbua, barabara ishaanza kutereza, kila mmoja king'ola kinazidi kupiga kelele, Mwamba haelewi, king'ola kinamuumiza. Kila mmoja akashindwa kuvumilia, wakanyanyuka kitandani. Walipofika kwenye kitasa, kila mmoja akawa na sita sita, bila kujua kila mmoja king'ola kinazidi kupiga kelele. Mwamba akashindwa. Zuchu akasema usinitanie, bora unikatae huko huko chumbani. Mwamba alipomwona Zuchu akambeba mkuku mkuku mpaka kitandani, wakawa naema juu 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 juu. Umekuja? Ndio nimekuja, mwenzako nimeloa sana. Hata mimi. Mwamba akamtia busu Zuchu, akawa anamwambia nilikuwa mjinga kujizuia hisia zangu wakati nakupenda pia Zuchu. Zuchu wewe ni mtamu sana, leo nipe kama unavyompaga Almasi. Wakaanza kunyonyana mate, huku jamaa akawa anaushusha mkono chini amshike vizuri Zuchu na amkague vizuri kama kuna kitu kavaa ndani, na kuendelea kumnyonya taratibu Zuchu. Zuchu akawa analoa tu. Mwamba akaanza kuvua nguo ili aanze kumnyandua. Baada ya show ya London, Zuchu akawa anamwambia kumbe ulikuwa unanipenda, alafu unajifanya kama utaki vile. Yaani ulivyonikalia kwa nyuma hivi joto linataka kupanda tena. Na kwa nini ulikuwa unaniogopa? Nilikuwa namwazia sana chief. Amenifanya nimemaliza chuo na kupata daraja la kwanza kwa sababu yake. Siku mbili baadaye Benita kaingia chumbani kwa Stanley. Alipoingia akamuuliza, kwa nini unanikwepa? Hebu niambie, kama unanikwepa utafanyaje kazi na madamu wako? Stanley akasogea kitandani na kukaa na kumwambia, tukiendelea hivi chifu atajua natembea na wewe, itakuwaje akigundua? Akamsogelea na kumwambia, nani sasa atamwambia? Wewe, mimi au nani? Hebu niambie nani atamwambia? Huku akimchezea ndevu. Akamwambia kula nyama nyamaza. Stanley akataka kuondoka, akamvuta kitandani. Upande wa pili mzee naye anaingia sebuleni akiita Benita. Benita akamsogelea Stanley na kumbana miguu yake kwenye kiuno, kumaanisha anataka tena utamu. Mzee huku anaendelea kumtafuta Benita. Kwa siku mbili umenikwepa, kwa nini? Nataka niwe mtu mzuri. Nakwambia Stanley, lazima ulipe hizi siku mbili. Wakati huo chifu anakuja kwenye chumba alipo. Mambo ya Benita na Stanley yakaanza. Huku Benita miguu bado haijatoka kiunoni. Mzee akawa anachungulia kila dirisha. Zuchu huku anamwambia tufanye basi hata changuruwe tu. Wakati Zuchu anaendelea kumlambisha sukari, mara mlango ukagongwa. Wakastuka kusikia sauti ya chifu ikiita Stanley. Chifu akashika kitasa, kila mmoja akabaki ameduaa. Chifu akaingia ndani huku akifoka, napiga kelele zote hizo, hakuna mtu anayenisikia, huku akiangalia kwenye chumba kama atamuona Benita. Akamuuliza yuko wapi Benita? Nilikuwa chooni chifu. Benita alikuwa juu gorofani. Kwani hujamuona? Nimemtafuta kila sehemu. Chifu, nimekwambia nimemtafuta kila sehemu ila sijamuona. Kumbe Benita alijificha kwenye kabati la nguo. Akaangalia huku na huku, hakusikia sauti wala mtu yoyote. Akatoka taratibu ili asishtukiwe na kutoka nje na kuzunguka nyuma ya nyumba. Chifu akawa anamgombeza Stanley, kwa nini unamtibua Benita? Atakuwa kaondoka. Stanley anamwambia hajaondoka, ila adabu bado hana. Akatokea Benita kwa nyuma, huyo ndo hana adabu, anashindwa kuniheshimu mimi madamu wake. Pumbavu kabisa wewe. Unamsikia anavyozungumza? Hebu funga mdomo wako ninavyoongea, au unataka nikupige kibao? Jaribu kuongea nitakutia kibao. Chifu akanyamazisha na kumgeukia Benita na kumuuliza, na wewe ulikuwa wapi? Si huyu mvulana kanivuruga ndo nikatoka nje. Unaniita mimi mvulana? Kwani wewe sio mvulana? Chifu akamwakia Stanley na kuambia unatakiwa umlinde na utakiwi umruhusu atoke nje bila wewe. Akamwomba msamaha chifu. Chifu akujua kinachoendelea. Kisha chifu akamwahidi Benita watatoka out kwa ajili ya kula na kufanya shopping na kumwambia Stanley, naomba ujiandae tupeleke out. Benita akaenda kubadilisha nguo na kwenda out pamoja na mzee. Baadaye wakarudi. Baada ya kushuka kwenye gari, Benita akambusu mzee na kuingia ndani. Wakati huo Stanley anatoa vitu vya shopping kwenye gari. Walipofika ndani, Stanley akawa kamind, inakuwaje mzee anakuja kula mzigo na yeye ale hapo hapo, yani wawe wanashare chombo ya fundi. Akamuuliza shida ni nini? Hebu niache, chifu ameshaondoka sasa. Stanley anasema haiwezekani yeye kushare na mimi, kwangu itakuwa ngumu. Benita anamwambia mbona ushare na mtu yoyote, kwa maana hajatembea bado na mimi. Akawa anamshika Stanley, naomba usinishike, kwa nini unanifanyia hivyo? Au unataka kuumiza moyo wangu? Benita akamwambia ngoja nimpigie nimwambie simtaki, maana nakwambia nakupenda wewe unielewi. Akampigia chifu na kuweka loudspeaker. Stanley akawa anamkataza asimwambie. Akapokea, hello baby girl, ushanimiss tayari? Akataka kumwambia sikutaki. Stanley akamziba mdomo, akamwambia basi simwambii. Unanisikia Benita, mbona kimya? Akamwambia ndio dadi, nilitaka kukwambia asante kwa vitu vyote ulivyonifanyia leo na pia nimekumisi. Mzee akasema safi sana, hiyo ni furaha kwangu. Kama umenimisi basi usijali, nitakuja kulala nawe siku nzima, siku nikija huko nikuonyesha ujana wangu nilikuwaje, au unasemaje? Sawa basi usichelewe. Na kukata simu. Akawa anajilaumu kwa nini kampigia simu mzee, na mzee amesema anakuja kulala naye siku nzima. Nilikwambia usimpigie, umefanya nini sasa? Sikujua kama atataka. Usinikaripie, inabidi tufanye kitu.
Mimi siwezi kumvulia nguo yule mzee, Mungu wangu. Benita akawa analia, hajui afanyeje. Stanley akamchukua na kumkalisha kwenye kochi na kuanza kumtuliza na kumwambia tulia, tutajua cha kufanya ili asiweze kufanikiwa kukunyandua. Benita anamwambia Stanley, naogopa Stanley, naogopa atakwenda kunibandua kweli ujue. Baadaye wakawa wanapata kinywaji huku akipiga story. Benita akamwambia natamani kupajua unapoishi. Kwa nini unataka kujua ninapoishi? Kwa sababu nataka kujua, hivyo nataka kujua kila kitu kuhusu wewe. Stanley alipokaa akamwambia, kwa hiyo unataka kunijua si ndio? Mapenzi yakaanza, wakaanza kupeana mambo ya kizungu, ni mwendo wa mikisi tu. Mwamba akabadilisha glasi mkono wa kulia ili mkono wa kushoto amshike vizuri Benita, amnyonye vizuri mate, milavidavi tu. Mwamba akavua kofia akaona ni nzito na kuitupa huko na kuendelea kupata sukari kutoka kwa Zuchu. Utamu ukazidi, wakahamia chumbani. Baada ya kugegeduana, Mwamba akamwambia Zuchu, nimekuja kutambua mapenzi sio pesa. Mapenzi ni kupendana, kunyanduana, kuaminiana na kuwa na mvuto kwa kila mmoja. Namsikitikia sana chifu kwa kupanda miwa karibu na shule ya msingi. Sukari lazima iliwe tu. Wakati Mwamba anaendelea kumponda mzee huku akimpa maneno matamu Benita, wakapitiwa na usingizi. Chifu alipokuja akapiga kelele, wakastuka kumuona chifu ipo mbele yao. Mzee analalamika, Stanley, Benita, hivyo ndivyo mmeamua kunilipa si ndio? Chifu akalalamika sana kwamba nyie mnajifanya mnachukiana mbele yangu, kumbe mnapendana na kuzagamuana. Nyie ni watu wabaya sana, msiokuwa na shukurani. Mzee akamfukuza Stanley na kumwambia sitaki kukuona tena kwenye macho yangu. Ni kijana mshenzi sana wewe, unaendekeza mapenzi kuliko kazi. Wanawake wapo kibao, mnashinda kutafuta paka mletewe. Nyie ndio mnaokula mashemeji zenu. Sitaki kukuona kabisa mbele ya macho yangu. Akamwambia wewe mwanamke ni mpumbavu, nimekutoa kijijini uko flat kama mti vile, nimekufanyia sajari ya makalio, nimekununulia nyumba na gari, lakini bado una tamaa. Nakwambia kila kitu nilichokugaia nitakichukua. Nakwambia hebu toka nje, sitaki kuona kwenye nyumba yangu hata mara moja. Mzee akawa anawaka paka anaongea kilugha. Benita anajaribu kumbembeleza mzee, lakini chifu haelewi. Yaani yeye ndio mfugaji kuku, alafu kuku anaanza kula mfanyakazi. Haiwezekani. Benita anamwambia kumbuka una mke na kila wakati unasafiri, mimi ningefanyaje unafikiri? Unasema upuuzi gani huo? Mzee akamfukuza na kumtoa kwenye nyumba yake na kumwambia nyumba na gari nimeandika jina langu, hivyo tafuta pa kwenda au rudi kwenu kijijini. Baada ya wiki moja kupita, Benita akaenda mtaa anaoishi Stanley. Kwa kuwa aliambiwa mtaa anaoishi, akawa anaulizia watu kama wanamfahamu kwa kumuonyesha picha ya Stanley kwenye simu. Wengine wanasema hawamjui, wengine wanamuelekeza, lakini anakuwa anapotea njia. Bahati nzuri akakutana na kijana mmoja akamwelekeza vizuri anapoishi Stanley. Stanley akiwa anafua nguo zake na Benita akawa anaingia. Stanley akanyanyua macho kumtazama ni nani anaingia, kumbe ni Benita. Akashangaa kumuona. Benita akaweka begi chini, akamwita Benita. Naam. Kisha akamuuliza unafanya nini hapa? Akanyanyuka na kumsogelea Benita na kumuuliza umepajuaje hapa? Unakumbuka uliniambia unapoishi? Nimezunguka sana, nimekuulizia karibu siku nzima. Ilikuwa ngumu sana, lakini nimekuona, nimefurahi sana. Stanley akamwambia sawa, hapa ndio ninapoishi. Benita akapangalia kwa tabasamu akasema nimepapenda. Akamwambia nisikize Benita, nilikimbia kule kwa sababu nilitaka chifu amini kila kitu kilichotokea ni makosa yangu, kwa namna hiyo atakusamehe na kukupa nafasi nyingine. Akamwambia simuhitaji chifu na kuhitaji wewe, huwezi kuwa nami, maisha yangu ni magumu sana, sina kazi, kiukweli sina chochote cha kukupa. Akamwambia nakupenda, sitaki kuwa msichana wa chifu, ni wewe tu ninayekupenda. Wanawake wakiwa na shida bwana, wanakubali hata kulala chini. Benita akamwambia nipo tayari kuishi na wewe hivyo hivyo. Stanley akawa kama anamkataa kwa sababu anajua hawezi kumhudumia kama chifu. Benita akamwambia kama unipendi basi ngoja niende. Stanley akamwambia usiende, nakupenda pia. Basi Stanley akamkaribisha kwenye nyumba yake. Mahaba akaanza tena kwa amani bila fujo, lakini raundi hii ni ugali tembele, vidagaa vya pilipili kidogo, vijindimu na vijisamaki vya mchele. Benita akazoea mazingira, akawa anaenda dukani. Wakati huo Stanley akiendelea kutafuta kazi, akawa anakosa, akikosa kazi Stanley akawa anakata tamaa, lakini Benita akawa anamtia moyo. Baada ya kutafuta kwa muda mrefu, mwisho wa siku akapata kazi. Wakati Benita anaosha vyombo, akasikia sauti ya Stanley ikiimba, Mungu wetu anaweza finally, amejibu maombi yetu. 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 Akamkabidhi bahasha na kumwambia nimepata kazi baby. Benita akafurahi sana na kumkumbatia. Alipomshusha akamwambia nilikwambia, sasa nani mwanaume? Mimi. Nani bosi sasa? Mimi. Nani mfalme wangu sasa? Mimi. Benita akafurahi na kumkumbatia tena. Kisha Stanley akaimba tena, Mungu wetu anaweza finally, amejibu maombi yetu. Mungu wetu anaweza finally, amejibu maombi yetu. Mungu wetu anaweza finally, amejibu maombi yetu. Mungu wetu anaweza Finally amejibu maombi yetu. Kisha akamkumbatia tena. Jumatatu wakati Stanley anataka kutoka kuelekea kazini, Benita akawa anamsubiri sebuleni. Akamwambia, kipenzi changu, naomba nikuombee, nitangulize baraka katika kazi yako. Benita akaanza kufanya maombi ya dhati ili mume wake ajaye afanye kazi kwa bidii na watimize malengo yao waliojiwekea. Baada ya mwaka mmoja wakaoana, wakawa Mr and Mrs Stanley. Na Mungu alivyokuwa wa ajabu akawajalia watoto sita. Wa kwanza anaitwa Likundumbwi, wa pili anaitwa Nyanjiga, wa tatu Nyakuyoga, wa nne Kitumbwidu, wa tano Nagabona na wa mwisho Ntombilo. Na huo ndio mwisho wa hii movie inaitwa Made in Gold. Nimekuwekea link kwenye description kama unataka kuangalia full movie kwa lugha ya Kiingereza. Ila usisahau kusubscribe, kushare na comment channel yetu ya Swahili Recap, au tufuatilie TikTok kama Swahili Recap 255 kwa update zote zinazoendelea.